Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Leo ni siku nyingine, siku ya Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 7 2025. Hapa ni mji wa kiserikali maarufu Mtumba au Magufuli City. Hii ni heshima kubwa ambayo ameitoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Dodoma Bi Rosemary Senyamule katika uongozi huu wa BAKWATA Taifa. Kwa mukhtasar niseme tu hawa ambao tuko nao leo katika msafara huu, alafu baadaye shekhe wetu Shekhe Mataka ataeleza kwa nini tuko hapa na ziara hii umuhimu gani ambao jamii yetu ya Tanzania itanufaika nayo. Pembeni pale katikati yuko Mheshimiwa Naibu Kadhi Mkuu wa Tanzania na mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa Shekhe Ali Hamisi Ngeruko, lakini kushoto kwake yuko Mheshimiwa Sheikh Said Mataka, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa. Pembeni pale yuko katibu wetu wa BAKWATA mkoa wa Dodoma Sheikh Hussein Kuzungu, lakini pembeni pale tunaye Sheikh Seja ambaye ni makamu mwenyekiti wa jukwaa wa kongamano ambalo limefanyika hivi punde kwa uteuzi maalum ambao umefanyika hapa Dodoma. Lakini pembeni kule tunaye Dr. Swaleh ambaye anatoka ofisi ya katibu mkuu wa BAKWATA Taifa. Lakini pembeni tunaye katibu wetu wa Dodoma General Muslim Association DGMA Musa Sharifu Musa Kazimiri. Lakini pembeni hapa tunaye kijana wa itifaki ambaye anaitwa Alfan, na mimi ni afisa mipango na mahusiano ya umma kutoka ofisi ya Mufti wa Tanzania Alhaji Othman Hoti. Sasa baada ya kusema hayo, nimkaribishe Sheikh Mataka, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa BAKWATA Taifa, aweze kuzungumza na jamii ya Watanzania. Karibu sana Sheikh Mataka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunamshukuru Allah na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo hapa katika mji wa serikali Mtumba hapa Dodoma, baada ya kukamilisha siku ya jana kongamano kubwa la amani lililoandaliwa na ofisi ya mahakama ya Kadhi Tanzania Bara kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma. Na baada ya mafanikio ya kongamano hilo, leo hii tukapata sharafu hii, tukapata fursa hii kwa mkuu wa mkoa kutuandalia ziara ya mji huu wa kiserikali ili tuone maendeleo yaliyofikiwa, na kwa hakika tumejifunza mengi na tumeridhishwa kabisa na namna pori hili lililogeuka kuwa ni mji unaopendeza uliojaa majengo mazuri ambao pia shughuli za kiserikali zinaendelea. Kwa nafasi ya kipekee tunampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Dada Rosemary Senyamule kwa ziara hii, lakini pia tunashukuru ofisi ya Mahakama ya Kadhi Tanzania Bara, na tunaye hapa naibu kadhi mkuu na mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa Sheikh Ali Khamis Ngeruko kwa kufanikisha hili jambo, na tunaamini ziara yetu hii itawahamasisha Watanzania wengine wakifika katika jiji la Dodoma waweze kutembelea mji wa kiserikali huu. Na kufika hapa, moja ya mambo ambayo tunajifunza na tunapata kuyaelewa ni kuwa penye dhamira pana njia. Suala la kuhamia mji mkuu wa Dodoma lilianza miaka ya 73 na baadaye likatiwa nguvu miaka ya 75 na kuanzishwa na mamlaka ya ustawi wa jiji la Dodoma kwa maana CDA, lakini limeendelea. Lakini ni awamu iliyopita na awamu tulionao ndizo ambazo zimehakikisha kuwa ile ndoto ya muda mrefu iweze kutimia, na leo tupo hapa katika mji wa serikali wa Mtumba. Tunawashukuru sana na tumejifunza hilo kwamba kubwa ni nia na dhamira na utekelezaji unawezekana. Kwa hivyo weka dhamira njema, weka nia njema na utekelezaji unawezekana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pembeni yangu ni Sheikh Salim Mseja ambaye ni makamu mwenyekiti wa kongamano ambalo limefanyika hapa Dodoma, kongamano ambalo Kiukweli ambao mnafuatilia vyombo vya habari mtatuambia limefanikiwa kwa kiasi cha asilimia zaidi ya 100, na ni juhudi ya makamu mwenyekiti, mwenyekiti wetu Mzee Ismail Abdullah Daudi pamoja na mimi mwenyewe ambaye nilikuwa ni katibu. Sasa kwa mukhtasari, naye aseme ziara ambayo imefadhiliwa na mkuu wa mkoa na tuko hapa mji wa serikali Mtumba. Karibu Sheikh Salum Seja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kuwa salama. Kwa kifupi namshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kutufadhili na kutuleta kwenye ziara ya kuona mji mkuu wa serikali. Kwa kweli ni jambo la fadhili, kwa tunamwombea Mwenyezi Mungu ambariki kwa kila hali na hali. Jambo lingine kwa kweli mji ni mzuri, umepangilika kwa udhaifu mzuri sana kupita kiasi. Kwa hiyo ni jambo linafurahisha, jambo linazidi kwenye macho. Serikali imefanya kazi kubwa awamu iliyopita na awamu hii. Kwa hiyo tunashukuru kwa hali ilivyo, kweli mji wetu umekuwa mzuri na tumekuwa na mandhari nzuri. Huko nyuma mji haukuwa hivi, lakini mji umependeza kulingana na kuzingatia upangaji wa majengo na ofisi zilivyokaa. Ni jambo la kushukuru sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا النبي محمد برسالة قدسية فالعالمون قيام. جاء النبي محمد برسالة قدسية فالعالمون قيام، وبسيرة المختار نور ساطع، بسيرة المختار.